Hukumu inakuwa mzito zaidi kwa sababu hukumu inakuja kwa wale ambao hawakusikia onyo, na onyo lilikuwa tayari limeshatoka, lakini kwa sababu haukusikiliza maonyo, basi hukumu ni ya kwako, na hukumu inakuwa mbaya zaidi. Mungu akashuka mwenyewe akaja mpaka Sodoma, akapitia kwa mtumishi wake Ibrahimu. Hapa kuna siri nzito hapa ambayo sitaki niongee tu. Amen, amen. Sababu Ibrahimu alipoona walikuja watatu kwenye mialo ya Mamre. Sikiliza kidogo hapa. Walikuwa watu watatu. Ibrahimu akaona wote watatu. But the time Ibrahimu aliwakaribisha alisema, "Karibu bwana wangu." Unaona hapo? Lakini Lutu alipoona wale wawili kule Sodoma na Gomora, alisema, "Karibu mabwana zangu." Do you see? Hapo kuna siri nzito nzito ambayo sitaki kutoa leo. Sema amen. Kwa hiyo malaika wale wawili wakaenda mpaka Sodoma na Gomora, wakafika kwa Lutu. Walitaka wenyewe wajionee hali ilivyo, hali halisi ya Sodoma na Gomora. Bila shaka walijionea, sababu wale mababa walikuwa wanaanza kuwaomba eti walale na wao, mpaka Lutu anawaambia, "Jamani, nina mabinti wawili ambao hawajajua wanaume, tembeni nao." Wanasema, "Amna, tunataka hao hao wanaume." Dhambi iliyochukiza Mungu katika wakati wa Sodoma na Gomora si nyingine, ni hii dhambi ya wapenzi wa jinsia moja. Hii dhambi ni mbaya sana. Hii kitu ni shetani, hii kitu ni ibilisi, hii kitu ni mbaya sana, ni shetani, ni devil. Na hawa watu hawatakagi kuonywa, na dunia haitakagi hao watu waguswe. Basi tutawagusa kwa jina la Yesu Kristo, and we will keep warning them, wafe wakijua kwamba wako katika dhambi kubwa, hata kama wanatetewa na Umoja wa Mataifa, hata kama wanatetewa na serikali za nchi, lakini Mungu kwa jinsi anawakataza kufanya hivyo, na sisi tutaendelea kuwaonya, kuwaambia kwamba hao watu wa jinsia moja wako katika dhambi na ni kosa, and we will keep on saying it, either you accept it or not, we will keep on saying it. Sasa hebu just imagine kama Mungu alionya watu wa Sodoma na Gomora hawakusikia kwa dhambi hiyo ya wapenzi wa jinsia moja, mpaka akashusha moto kutoka mbinguni wakati wa Sodoma na Gomora. Vipi kuhusu leo? Ona sasa hiyo dhambi jinsi ilivyo kisiri leo, mahali kote hao watu wamejaa, mataifa yote hao watu wamejaa. Mungu ambaye ni mwenye haki, jinsi alivyoonya wa Sodoma na Gomora na hawakusikia, leo pia anawaonya kupitia sauti hii. Wasiposikia, hukumu inakuja, and it will be very hot to you. The judgment is coming and you will feel it very hot. Now repent. It's time for you to repent. Mungu akaja mwenyewe akashuka, akatuma malaika zake Sodoma na Gomora, wakajionea hali halisi, wakaambia Lutu hivi, "Lakini kabla tujaenda, nenda ukaambie ndugu zako waje." Yaani hapo ndo unapenda Mungu. Kabla ya kutoa hukumu anatahadharisha kwanza. Kila hukumu Mungu kabla ya kuitoa anatahadharisha kwanza mwanadamu. Lutu akaenda anaambia ndugu zake, ndugu zake wakamkataa. Cha ajabu, mpaka mke wa Lutu naye alikuwa si Mkristo, naye alikuwa anakula vitunguu swaumu vya Sodoma na Gomora. Mpaka mke wa Lutu, kumbe alikuwa mama mchungaji, kumbe alikuwa naye anatoka nje, mama mchungaji. Haleluya! Mama mchungaji, mke wa ndugu Lutu, mke wa mchungaji Lutu, kumbe na yeye alikuwa anakula vitunguu swaumu vya Sodoma. Ndio maana malaika alipowapatia sheria, msitazame nyuma, yeye alipotoka akakumbuka vitunguu swaumu vya Sodoma na Gomora, akakumbuka raha walioikula Sodoma na Gomora, akakumbuka mabwana zake waliowaacha Sodoma na Gomora, akakumbuka raha ya Sodoma, akasema ndo Sodoma yetu imeugua kwelikweli, hebu wacha nitazame mara ya mwisho. Alipogeuka hivi, wow, shida! Akageuka nini? Chumvi. Yaani mke wa Lutu na yeye alikuwa anatoka toka nje, hata kama alikuwa mama mchungaji. Mama mchungaji, usifanye hivyo, ni mbaya sana hiyo, itakuua. Sodoma iliua mke wa Lutu. Mungu alitoa tahadhari. Kwa hiyo mifano yote hii nimewapa ili kwamba mjue Mungu hawezi hukumu mwanadamu kabla hajamtahadharisha. Kibaya ni kwamba watu siku za leo Wanachukulia neno la Mungu kama kitu cha mazoea. Watu siku ya leo wanachukulia neno la Mungu kama kitu cha kawaida, kama vile kichekesho fulani hivi, kama vile mziki wa Rose Muhando. Ehe. Yaani watu wamechukulia neno la Mungu kama vile kitu ambacho cha kawaida tu. Hawajui kwamba hili neno lina thamani na lina nguvu kuliko hata uhai wake. Hawajui kwamba hili neno ndo lilimfanya yeye awe hai. My God. Hawajui kama hili neno ndo linamfanya yeye atembee katika hii dunia. Kama kuna kitu ambacho kingeshikwa na thamani zaidi ni hili neno la Mungu. Lakini unfortunately wanadamu wamelipuuzia sana. Kwa hiyo I just come today to warn you, to tell you that something is about to happen in the world. Something is about to happen. Andaa maisha yako, tengeneza maisha yako, achana na maisha ya dhambi. Kubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kuna jambo ambalo litatukia. Sikiliza hii tahadhari, jambo ambalo dunia haijawahi kamwe kuliona, jambo mzito na si mbali sana, ni hapa karibu tu, si miaka mingi sana, ni hapa karibu tu, linaweza likatukia hata leo. No, sikuogopeshi, sikupe hoga, but I'm telling you the truth. Something is about to happen. Kuna jambo ambalo linatarajia kutukia hivi katika dunia, na hili jambo litakuwa nzito sana kuliko la Sodoma na Gomora, na hili jambo litakuwa nzito sana kuliko la wakati wa Nuhu, na hili jambo litakuwa mzito sana kuliko mauti ya mfalme Hezekia. Tengeneza maisha yako. This is the voice of God holding you. Hii ni sauti ya Mungu inakuonya daima. Mungu anaonya wanadamu kupitia mwanadamu. Tazama katika Biblia nzima, Mungu akianza kukuonya kupitia mnyama, hiyo ni laana. Akianza kukuonya kupitia kitu kingine ni laana. Lakini utaratibu wa Mungu ni kuongea na wanadamu kupitia mwanadamu, na ndio maana nimekuja leo na sauti hii. Hii ni sauti ya Mungu inakuja kukuonya. Andaa maisha yako, tengeneza maisha yako. Popote ulipoenda vibaya, tengeneza. Amen, amen. Ishi vizuri na wanadamu wengine. Kuna jambo mzito ambalo litatukia hivi duniani hapa punde. I repeat once more. Baada ya kunyakuliwa, watakaobaki watasikiliza video hii. Hivi leo ni tariki 9 nafikiri, mwezi wa 4, 2022. I repeat this once more. Something great is about to happen in the world. Something great is going to happen soon. And this is not very far. It's soon. I'm saying soon. It will not take so much years. Time is very short. Prepare your life. Andaa maisha yako. Repent your sin. Change the way you are living. Live for Jesus Christ. Believe in Jesus Christ. He is the only way for you to be saved. The time is over. The time is over, I'm telling you. Badili maisha yako. Mwishie Yesu Kristo. Mkubali kuwa Bwana na Mwokozi wako. Atawale maisha yako. Sema amen. Sema amen. Tengeneza dhambi zako. Kama kuna ndugu au jirani uliyekosana naye, muombe msamaha. Mwite, kaa na yeye chini, mwambie akusamehe na wewe umsamehe. Na utaratibu mzuri wa kibibilia ni huu. Sikiliza basi. Ndugu yako akikukosea, enenda ukamuone, wewe ambaye ulikosewa. Na hapa ndipo mahali ambapo wengi wanakosea. Luka, hebu tusome hapa Luka kitabu cha Luka sura ya 17. Nataka tusome hapo kwanza kidogo, usikilize hapa, sababu lazima tuwaambie jinsi gani ya kuandaa. Tunapowaambia andaa maisha yako, lazima tuwaambie jinsi gani ya kujiandaa. Luka sura ya 17, nasoma kwenye mstari wa 3 hadi wa 4. Sikiliza hapa, Biblia yangu inasema hivi. Luka 17, nasoma kwanza hapa Luka 17, 3 hadi 4. Jilindeni kama ndugu yako, jilindeni kama ndugu yako akikosa, muonye, akitubu msamehe. Naishia kwanza hapo.
Kama ndugu yako akikukosea, muonye, akitubu msamehe. Nani atakaisamehe? Wewe unataka tu mpaka yeye aje akufuate wewe. Oh, yeye ndio aliyenikosea, anifuate. Wewe usisubiri akufuate, si yeye yuko makosani. Wewe ambaye umekosewa ndio unapaswa uende ukamsamehe, ukamfuate ili umsamehe. Utaratibu wa neno Bwana ni nzuri, eh? Wewe uliyekosewa wewe, si amekukosea wewe eh? Okay, wewe uliyekosewa wewe ndo uende ukamsamehe. Yaani wewe uliyekosewa ndio una wajibu wa kwenda kumsamehe aliyekukosea, sio aliyekukosea aje anakufuata wewe uliyekosewa. Sasa sisi wanadamu tumegeuza hapo, tunataka tufanye yule aliyekosea ndo aje akuombe wewe uliyekosewa. Kwa swala la wanadamu ni wewe uliyekosewa wewe uende ukamuombe msamaha aliyekukosea. Wewe uliyekosewa wewe nenda ukaongee na aliyekukosea na ukamsamehe bure, na yaishie hapo. Hebu niongeze kidogo hapa katika kitabu cha Mathayo 18. Haraka haraka tu hapa pamoja na mimi, Mathayo 18 na mstari wa 15. Okay, nasoma Mathayo 18 nasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguye. Ndugu yako enenda. Nani anataka ikwenda? Si ni wewe uliyekosewa? Ndugu yako akikukosea, enenda ukamuonye. Hivyo ndivyo jinsi ya kuandaa safari. Mwambie ndugu yangu, umenikosea, lakini nimekusamehe na Mungu akusamehe. Amen, amen. Huo ndio Ukristo. Akikusikia sawa, asipokusikia taratibu mwingine unachukuliwa, unaambia wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wanalifikisha kanisani, kanisa linaambiliwa fulani amefanya, lakini hataki kutengeneza. Asiposikia kanisa nalo linampatia muda, kanisa linakwenda kumuonya pia, almost one month, kanisa linamwendea. Asiposikia na kanisa anatengwa. That's all. Kwani kutenga mtu ni dhambi? Ni neno. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja leo kuambia kitu kimoja. Tengeneza maisha yako. Haleluya. Kubali kumwishia Mungu. Tembea kama Mkristo. Ishi kama Mkristo. Model yetu ya kufuata is this Bible. Ni hii Biblia peke yake. Hakuna kitabu kingine. Vitabu vingine ni vya wanadamu. But the Bible ndio kitabu ambacho kimevuviwa kwa ajili yetu. Mahubiri yote lazima yatoke hapa in the Bible. Ufunuo wote ulio kinyume ya Bible achana nao. Ukisikia sauti yoyote iliyo kinyume ya neno achana nayo. Don't lose your time hearing it. Ukisikia ushuhuda wowote ulio kinyume ya neno achana nao. This is what I always tell people. Shuhuda zinakuja ili ziturudishe kuishi neno. Mimi nina marafiki wengi ambao wametoa shuhuda nyingi za kwenda kuzimu. Hapa majuzi tu nilikuwa naongea na rafiki yangu Moise Lushiku, ana shuhuda nzito sana. Tuliongea naye sana vya kutosha kwenye simu. Nikamwambia rafiki yangu Moise Lushiku, shuhuda yako imesambaa duniani nzima, mpaka nimeona Watanzania wanaiposti. Akasema wow, Watanzania wanaiposti. Nikamwambia ndio. Akaniambia hebu nipatie link nione hao Watanzania ni wanani. Nikamsukumia link ya umoja Mtanzania ambaye anaiposti kwenye YouTube. Ila mwishowe katika mazungumzo yetu nikamwambia hivi, ndugu yangu, shuhuda yoyote iliyo kinyume ya neno tunaachana nayo. Akasema amen. Ndugu, hizi shuhuda zote lengo kubwa ni kuturudisha hapa kwenye neno. Unanipata vizuri? Awe Pastor Jonas. Pastor Jonas pia ana shuhuda nzito. Jonas Lukutu ana shuhuda nzito. Pastor Jonas pia ni ya kuturudisha hapa kwenye neno. Ikienda kinyume ya neno, ay, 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 ay. Mbona mimi naachana nayo haraka sana? Iwe shuhuda ya rafiki yangu Adam kwenye neno. Na hilo namwambiaga kila wakati rafiki yangu Adam.
Na anakuaga haraka sana kunisikiliza, anasema ni kweli kwenye neno, sema amen. Ikienda kinyume ya neno, I'm not there because I know in heaven hatutahukumiwa kwa sababu ya shuhuda, tutahukumiwa kwa sababu ya neno. Sema amen. Yoyote ile, shuhuda yoyote ile, karama yoyote ile, hata iwe karama jinsi gani. Hii ndio njia pekee ya kujiandaa kwa hii warning. Njia pekee ni kutembea kulingana na neno. The only way that can help you to avoid the next judgment is to live according to the word of God. Only that. And to live according to the word of God, that is what we call to accept Jesus Christ. Iwe chochote kile kilicho kinyume ya neno. Rafiki zangu, I know what I'm telling you. Hata awe askofu kutoka Umarekani akihubiri kinyume ya neno, achana naye. Hata awe bishop, I don't care who he is. If he comes and preach you something that is not in the Bible, kick him away. Don't listen to him. Hallelujah. Hata kama ni mimi, if I come with something that is not in the Bible, don't accept. Why? Because kuna siku utasimama wewe mwenyewe mbele ya hukumu. Yourself, you will stand there. Popote utakapokwenda utahukumiwa na utaulizwa maswali. Iwe kuzimu utaulizwa maswali, iwe mbinguni utaulizwa maswali pia. Hii nakwambia ni kweli. Ndugu Branham ametoa mfano wa ndugu mmoja hivi ambaye alikwenda mbinguni. Kufika kwenye mlango wa kwanza maswali yakaanza. John Kerry ndio jina la huyo ndugu. Je, uliishi kulingana na neno? Hilo ndilo swali kubwa pekee yake. Je, haukuiba cha kumi? Je, hauku, je, hauku, je, hauku, je? Yaani maswali yote yatakuwa kwenye neno. Ulipenda watu wote? Je, haukuwa mzinzi wewe? Je, haukuiba watu vitu? Je, ulichangia katika injili yangu kwenda mbele? Je, ulisapoti watumishi wangu? Kwa hiyo all questions in heaven will be based on the word of God, not on somebody's testimony. Kanisa haliongozwi na shuhuda, linaongozwa na neno. Kwa hiyo kila kitu chochote kinapimwa kwenye neno. This is our absolute. This is our leader. This is everything that we need in this world, the word of God. Ndo maana I keep on insisting on people, live the word of God. Ukristo pekee ni kuishi neno la Mungu. Ukristo sio miracles. I know so many people wanaitwa. Let me tell you something. Miracles ni chambo cha kuweka kwenye ndoano ili samaki aje, lakini muujiza hautakupeleka mbinguni, yani hautakupeleka mbinguni kwa vyovyote vile. Muujiza hautakupeleka mbinguni. Muujiza utaponya huu mwili tu. Usipoishi neno, nao wewe na muujiza kuzimu. Usipoishi neno, nao wewe na nabii na ule alifanya muujiza na mchungaji wako na mhubiri wako kuzimu. Mbinguni kuna sheria. Mbinguni hakuna cha nisamehe. Haya mambo nisamehe ni hapa duniani. Kule kuna sheria tu, na usipotii sheria hakuna otherwise. This is very dangerous. Na ndio maana tuko tuna insist kwa watu kujiandaa kwa kuishi neno. Do you hear me? Ndio maana tunaambia watu be very careful. Very, very careful in everything that you are doing. Because utaulizwa one day. Mimi nitaulizwa with what I'm preaching. Ndio maana ninapohubiri mimi sitazami mwanadamu. Sitazami mwanadamu because I know you are a human being. Na wewe mwanadamu kama mimi. So when I preach, ninatazama aliko Yesu. Because he is the one who will call me and ask me what have I done. Ataniambia, Langi, ulihubiri? Nasema ndiyo mzee, nilihubiri. Je, ulihubiri kweli? Nikasema mzee, kama wa Paulo wataingia na mimi nitaingia, sababu nilihubiri kama Paulo.
Nilihubiri kulingana na maandiko. Niliambia watu wasitazamie kwenye karama ila waishi neno. Niliambia watu wasitazamie kwenye huduma ili waishi neno. Niliambia watu kanisa linaongozwa na neno pamoja na Roho Mtakatifu. Nitaambia Mungu nilihubiri kweli Bwana, na nilipokuwa duniani niliambia watu waache dhambi, waishi maisha ya utakatifu. Nilihubiri hivyo, na huku ndiko ninapotazama. Tazama aliko Yesu. Kwa hiyo njia pekee, ndugu zangu, ya kukwepa hukumu ijayo ni kukimbilia ndani ya Yesu Kristo. Nchi yetu ya makimbilio ambayo tumepewa ni Yesu Kristo. Mahali pekee ambapo pana hifadhi ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ninakusihi wewe ambaye haujapokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, kwa ili ambalo litatokea hapa karibuni, hapo mbeleni, nakusihi mimi kama ndugu yako mwanadamu, kubali Yesu leo. Hakuna mtu anaweza akaone shimo mbele alafu akaache kuonya mwenzake anayekwenda kwenye shimo. No, huyo naye pia atahukumiwa. Kwa hiyo nakusihi, njia pekee ya kukwepa hiyo shimo ni kukubali huyu Yesu. Amini Yesu, mwalike katika maisha yako. Na huyu Yesu tunayeongea yupo, anasikia, anaona, anaongea. He is there. He sees you. I'm telling you the truth. Unasema mimi nina dhambi nyingi kweli, Yesu ananiona? Ndiyo, Yesu anakuona na dhambi zako zote, Yesu anakuona. Kikubwa tu ni kimoja, kubali kwamba wewe ni mfanya dhambi na umuombe yeye Yesu msamaha na ukubali kumwishia yeye. Yuko tayari kukupokea. Hata leo hii bado yuko kwenye kiti cha neema, atakupokea. Je, unakubali kufuata Yesu leo? Unakubali kuingia katika nchi ya makimbilio? Agano la Kale walikuwa na nchi ya makimbilio ambayo yote mnafahamu kwamba mtu akitenda dhambi moja mara pili angestahili kupigwa majiwe, lakini akienda mbio sana na kuingia katika nchi ya makimbilio hakuna mtu angemgusa. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Leo katika Agano Jipya, nchi yetu ya makimbilio ni katika Yesu Kristo. Leo hatutajenga tena kijisafina cha mbao. Leo kumejengwa safina ambayo haiwezi kamwe kubomoka, ni katika Yesu Kristo. Nchi pekee ya kukimbilia leo ni ndani ya Yesu Kristo. Leo watu hawatakaa nodi tena. Leo watu wanakaa ndani ya Yesu Kristo. Na kukaa ndani ya Yesu ni nini? Kukaa ndani ya Yesu maana yake kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Na unapoamini kikamilifu, Yesu anakupa Roho Mtakatifu. Na unapopokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu thibitisho kwamba umempokea ni utaishi neno. Sema amen. Thibitisho kwamba una Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. I always tell people that. Unaweza ukanene kwa lugha akiri pirikira the way you want, kumbe una mapepo, sababu mapepo pia yananena kwa lugha. Thibitisho kwamba una Roho Mtakatifu sio kuombea wagonjwa na wagonjwa wanapona. Unaweza ukaombea wagonjwa na wagonjwa wanapona, sababu karama na huduma havina majuto. Thibitisho kwamba una Roho Mtakatifu sio kucheza. Unaweza ukawa unacheza kumbe una maimuna. Thibitisho ya kwamba una Roho Mtakatifu sio kuimba. Unaweza ukawa unaimba kumbe wewe ni mzinzi. Thibitisho ya kwamba una Roho Mtakatifu sio kusema amina. Unaweza ukasema amen kanisani na wewe ni wa kwenda kuzimu. Thibitisho pekee ya kwamba una Roho Mtakatifu ni pale unapoishi neno. Neno, neno. Na Yesu alisema atakapowajia huyo Roho Mtakatifu atawafundisha kweli yote. Kweli ni nini? Neno. Mimi nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nikifanya kazi kwenye shirika moja, nikaenda kwa mzungu mmoja. Huyo mzungu akaniita akaniambia, "Okay, Langi, take that car, go with it to Namoya." Hey, na Namoya ni mbali na hapo nilipokuwa, ila akaniambia nibebe hiyo gari Namoya, na ilikuwa Land Cruiser mpya. Na hapo tu mbeleni kuna mfanyakazi mwingine aliyeiba gari ya kampuni, yeye pia alitumwa hivyo hivyo, akaenda na gari na akaenda kabisa mazima mazima. Sasa yule mzungu akaniita akaniambia, na wewe beba gari hiyo uende Namoya, ni safari ya siku 2, alafu urudishe gari. Ai, nikasema huyu mzungu haogopi, mbona hapa majuzi tu kumeibiwa gari, kwa nini tena nipe na mimi nibebe hii?
Okay, nikamwambia aya, nipe basi allowance, nitakula njiani nini. Akanipa hela. Baadaye nikamwambia nipe basi karatasi nisaini kwamba nimebeba gari na nitarudisha. Ule mzungu akaniambia hivi, sitakupa karatasi, lakini nina haja ya neno lako, wewe uniambie kwamba nitarudisha gari basi. Yaani nina haja tu ya kauli yako. Oh my God. Ile neno ilinipiga kwenye roho, nikasema huyu mzungu amepata ufunuo. Neno langu lina nguvu kuliko karatasi. Nikatamka, nikamwambia hivi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nabeba hii gari na nitairudisha hapa. Amen. Na nilibeba, bado niko njiani, yule mzungu akafukuzwa kazi. Alifanya kosa fulani hivi akafukuzwa kazi. Ina maana mimi narudi na gari, mzungu ameshafukuzwa kazi tayari. Wenzangu wananipigia simu, eh bwana, yule mzungu aliyekupatia gari ameshafukuzwa kazi, ya kwako hiyo. Sepa nayo. Nikamwambia hapana, nilisema kwa jina la Yesu nitarudisha hii gari kwenye kazi, nitairudisha kwenye ofisi. Na kweli nikaenda nayo na nikairudisha. Sikusaini karatasi, yani nilikuwa na uhuru wa kuiba sababu sikusaini karatasi yoyote. Hakuna mahali popote wangeprove kwamba nimeenda na gari yao. Kwa hiyo ningeenda nayo na ninaudhisha, sababu hawangenidai, sababu sina cha kwao. Lakini sababu nilitamka neno. Na ndivyo Mungu alivyofanya. Ukubwa wa Mungu ni neno. Ukiishi hili neno, my God, huko ndiko kuamini Mungu, na ndiyo njia pekee ya kujiandaa. Na tahadhari ndio hiyo, kuna jambo zito litatukia. Njia pekee ya kujionya ni kuingia ndani ya Yesu Kristo, ni kumwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi, ni kubatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kumuishia yeye katika maisha yako yote. Asante, Bwana wabariki. Wacha niambie Watanzania tu, tunakuja hivi, niko njiani mimi nakuja. Ingia hapo Tanzania sasa hivi kwa ajili ya Injili. Asante, Bwana wabariki na watakia mchana mwema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.